Nimeona nifanye video hii ili kutoa ufafanuzi unaoeleweka. Unajua wakati mwingine kuandika kunawafaidia na wale ambao wamenifollow lakini wana shida ya kusikia, kwa sababu nina baadhi ya marafiki zangu ambao wamenifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram na mara kadhaa wamenifuata DM kunielezea shida walionayo kwamba Robert, sisi tunafuatilia sana baadhi ya masomo unayoyaweka kwenye ukurasa wako, lakini tunaomba ujaribu kubalance kwa kuweka masomo ya maandishi, lakini pia ubalance kwa kuweka audio kwa wale ambao wanaweza kusikia, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kusoma lakini hawawezi kusikia. Kwa hiyo ninapoweka audio na ninapoweka video namna hii, wanaweza tu wa kunisoma. Wengine wana uwezo kuangalia tu midomo yangu jinsi ninavyoongea na wakaweza kujua ninachokisema ni nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya rafiki zangu ambao wana shida wana tatizo la kiziwi, kwa hiyo wanatamani sana niwe natumia typing kuweza kufanya ufafanuzi baadhi ya topic. Kwa hiyo ninafanya video hii kutoa clarification ya kile ambacho nimeandika kwenye post zangu mbili zilizopita kuhusu swala zima la sadaka ya malimbuko. Unajua sadaka ya malimbuko, watumishi wengi sana wa Mungu wameteka advantage kuwaibieni sana watu nyinyi kwa sababu hamjui. Wale ambao mnafuatilia ukurasa wangu mtagundua nimekuwa nikisema ya kwamba ujinga ni mtaji wa watu wengi sana kwenye jamii yetu. Ujinga ni mtaji wa wanasiasa, lakini ujinga ni mtaji pia wa baadhi ya wachungaji na watumishi wa Mungu wengi sana katika ulimwengu tulionao. Yaani kuto kujua kwako wewe vitu ndiko kunakowafanya wao watumie mlango wa wewe kuto kujua kukufanyia baadhi ya mambo yasiyofaa. Sasa wengi wengi wanadhani ya kwamba kwa sababu wewe hujui basi hiyo ni faida yake yeye, ni advantage yake yeye, lakini hawajui ya kwamba kwa kuyatenda hayo wanayoyatenda wanajichumia nafasi ya wao kwenda kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti. Na mimi nawaambieni kwenye ziwa lile liwakalo moto, mtawashuhudia viongozi wengi sana wa kidini wakitupwa humo, wachungaji, manabii na mitume wengi mnaowajua wenye sifa leo hii sana kwenye jamii yetu, wengi mnaowadhania kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, huyu ana upako, huyu nabii yuko vizuri, huyu nabii yuko vile. Nawaambieni kwa hakika, wengi mtawashuhudia Mungu akiwakataa mchana kweupe kwamba siwajui mtokako. Lakini wengine wao wengi kabla ya siku za kufa kwao mtashuhudia aibu zao. Mungu atawadhalilisha, atawafunua aibu yao na mtawajua kila siku zinavyokwenda. Mimi nawaambieni kwa hakika Mungu atawafichua, yani hawawezi kwenda unpunished. Hawa watu hawawezi kwenda unpunished. Maana kuna wachungaji naambiwa leo hii, yani wana sifa za ajabu, wanafanya vitu vya ajabu mpaka unashangaa, yani how come wewe unatoa wapi ujasiri kusimama madhabahuni na kulitaja jina la Yesu? Na taarifa nilipewa za baadhi ya mtu mmoja anajiita yeye mtume, anafanya vitu vya ajabu, yani anawachafua wakina mama, yani mambo mengine hayafai hata kuyasema kwenye microphone na kamera, hayafai kuyasema. Lakini mimi nawaambieni hawa watu hawa, kama wanatazamaga video zangu, kama wamenifollow kwa siri kwa akaunti bandia, mimi nawaambieni kwa hakika, you guys, you will never die. Hamtakufa ninyi bila Mungu kuwaadhibu mkiwa bado mko hai. Yaani Mungu atawaadhibu ninyi mkiwa hai kwanza hapa, kama Yesu alivyoambia wanafunzi wake, walimwambia tutapata nini Bwana sisi tukikufuata? Akawaambia mara 100 hapa na baadaye uzima wa milele. Hali kadhalika na kwa watendao maovu, mtalipwa mara 100 hapa na sisi wote tutashuhudia. Mungu lazima awalipe mara 100 hapa kwanza, alafu baadaye kwenye bahari ya moto. Lazima mlipe mara 100 hapa tushuhudie. Yaani Mungu huwezi kutunyima hiyo haki sisi ya kushuhudia hayo. Kwa kweli Jehova Shama, Mungu unaishi na kutawala, huwezi kutunyima Baba haki ya sisi kushuhudia malipo ya hawa watu wanaowatendea hawa watoto wako. Huwezi Mungu kutunyima haki ya kushuhudia malipo yao. Huwezi Mungu kutunyima sisi, huwezi kutunyima Mungu sisi haki na nafasi ya kushuhudia aibu yao kwa matendo yao maovu wanayoyatenda, wakidhani Bwana they will go unpunished. Tunaomba Mungu waadhibu na uwaadhibu mbele ya macho yetu sisi tukishuhudia. Kwa hiyo kama ambavyo wenye haki wanalipwa mara 100 hapa, ndivyo na watenda mabaya Mungu atawalipa mara 100 hapa kabla ya hukumu ya milele, na ninyi wote mtashuhudia. Sasa nakusudia kufanya ufafanuzi kuhusu sadaka ya malimbuko, na kama mjuavyo, Instagram ni kipande kidogo sana ambacho video zake zinachukua nafasi ndogo kuweza kukava. Kwa hiyo nitaiposti YouTube video hii kwa urefu na wote naomba mkaitazame. Sadaka ya malimbuko ni sadaka ambayo inaitwa ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Sawa? Yaani kitu chochote kile ambacho unakifanya kwa mara ya kwanza, kitu chochote kile ambacho unafanya kwa mara ya kwanza, sadaka huwa kinatolewa sadaka kwamba yaani kabla mimi sijashiriki, anza kushiriki Mungu. Kwa mfano, mimi nimeajiriwa, nimepata kazi yangu kwenye kazi ya kwanza mpya. Ule mshahara ninaopata wa kwanza ule, lazima nichukue sehemu ya ile pesa kabla sijaanza kuila hii pesa, kabla sijaanza kulipa madeni na kuanza kulipia umeme, bili za nini, before unatakiwa uchukue ile pesa umpe mtumishi wa Mungu, anatakiwa yeye aitumie kwanza hiyo pesa. Kwa hiyo unachokifanya ni nini? Unapompa mshahara wako mtumishi wote wa Mungu ambao umemwamini wewe, ukimpa lazima uhakikishe hiyo pesa ameitumia. Ndio maana nimewambieni wengi, msiwape pesa, nunueni vitu ambavyo watavila au kuvishiriki. Ni bora umnunulie soda mtumishi wa Mungu anywe mbele yako, akisha inywa hata apige funda moja tu pap, kwamba tayari mtumishi wa Mungu ameshiriki, ndipo anakufungulia mlango na wewe kwenda kushiriki. Sadaka ya malimbuko maana yake unampa mtumishi wa Mungu aanze kushiriki kabla ya wewe hujashiriki. Sasa ukimpa yote, maana yake ni nini sasa? Malimbuko maana yake umelima shamba la mahindi heka 10. Shamba la mahindi heka 10. Before hujaanza kuchuma mahindi humu na kwenda kuchoma ule, sawa, unatakiwa uchume mahindi angalau 5 au 10, ukampelekee mtumishi wa Mungu achome yale. Unatakiwa umshuhudie au unatakiwa umchomee umpelekee. Akichukua ile moja kila amekuzindulia shamba. Sasa simaanishi kwamba katika heka 10 ulizozilima basi mahindi 10 ndio yanamtosha. No, umempa azindue shamba. Baada ya kuvuna unaweza kumpelekea magunia mawili, matatu, manne ya mahindi. Hiyo ni choice yako, lakini yeye anatakiwa kuzindua shamba, analizindua shamba lako. Umepokea mshahara, labda mshahara wako ni 500,000. Before uanze kutumia hiyo pesa ya mshahara wako wa kwanza, nunua kitu chenye kulika mchungaji akale, kwa sababu kuna wachungaji unaweza ukampelekea wewe sadaka yako ya malimbuko shilingi 500,000 ukampa pap, badala aitumie hiyo pesa vile vile ulivyompa 500,000 wewe, anaipokea kwenye mkono wake, anaipeleka kwenye mkono wa mtu mwingine, anakuwa hajakuzindulia bado, kwa sababu huwezi kujua kule anakopeleka kwenye mtu mwingine, yule anayempa ni nani. Kumbuka hiyo sadaka wewe ndio umeifanyia jasho, umefanyia kazi, umeitolea jasho. Kwa hiyo yule anayeipokea mwingine huwezi kujua. Kwa mfano, hawa watu wako baadhi wanaofuata kwenda kwa waganga wa kienyeji. Anaweza kuwa mganga wa kienyeji amemwambia lete mbuzi ili nikupe mafuta ya upako. Wewe unapeleka malimbuko yako, ndo malimbuko yako hayo yanakwenda kumlipa mganga kienyeji ili apewe mafuta ya upako. Unaona mambo jinsi yanavyokuwa mabaya kwako. Ina maana huyu amekutamkia mkosi wewe. Ile pesa yako ikienda kufanya ushirikina, amekutamkia mkosi kwenye ajira yako. Ndio maana kuna watu ambao baada ya kutoa malimbuko yenu tu na kazi haikudumu. Kashangaa umefukuzwa kazi, mambo yakaribika, mara hivi, mara hivi, mabalaa yanakuandama baada ya hapo. Sisemi ni wote wanakutana na mambo haya, wako baadhi wanakutana na mambo haya na hali inakuwa ni mbaya zaidi kwao. Nao mnisikize na mnielewe vizuri wana wa Mungu. Situations za namna hii zinapotokea lazima mjifunze ku backtrack wapi ulikosea. Nao sikiliza. Unaona masadaka ya sadaka ya malimbuko, kama ninyi ni wafuatiliaji wa wazee wa zamani. Wazee wa zamani walikuwa wanayajua haya mambo vizuri sana, lakini wao waliyajua kwa nguvu za giza. Unaona wazee wa zamani anapotengewa chakula na mke wake, mimi namkumbuka marehemu babu. Marehemu babu yetu sisi alikuwa akitengewa chakula na marehemu bibi, cha kwanza kabisa mzee yule anamega tonge la ugali, anachoza kwenye mchuzi, analitupa chini. Before haja aanze kula malimbuko. Akitengewa chakula kama ni wali, anachota mchuzi kidogo, anamwagia kwenye sehemu ya mchele wali, anachota ule wali, anaumwaga chini, anasema yeye, mizimu mshiriki na sisi kula, mizimu kuleni nyinyi kwanza, alafu mimi ndo niendelee kula. Hii ndiyo sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko maana yake mtu mwingine akuanzishie kula kwanza, alafu wewe ndio ufuate. Ndio maana ya sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo kwenye ajira yako ya kwanza ukishatoa ile sadaka yako ya malimbuko, maana yake unaitoa mara moja tu, ili mtu akuanzishie kwamba Mungu, nakupa wewe kipaumbele, anza wewe kushiriki mafanikio yangu, anza wewe Mungu kushiriki mafanikio ya kazi ya mikono yangu. Ndio inaitwa sadaka ya malimbuko, unampelekea Mungu aanze yeye kushiriki, wewe ufuate baadaye. Ndio maana ya sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ina vipengele vingi sana ndani yake, vingi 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 vya muhimu sana. Kuna sadaka ya malimbuko ya mifugo. Sasa ukija kwenye mifugo, Kuna kuku, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Mimi nawashauri kitu kimoja, sawa? Kitu kimoja, unapokuwa unafuga ng'ombe, nguruwe au chochote kile, option unazo mbili. Una uwezo wa kumpa mchungaji mzaliwa wa kwanza wa nguruwe. Kwa mfano, nguruwe wako wamezaa watoto 10, nguruwe wako amezaa mzao wa kwanza watoto 10. Wachungaji wanasema no, au 10 wote mletee mchungaji. Wewe una akili timamu kweli wewe? Peleka mmoja tu, mmoja tu ni wa Bwana huyo, mmoja tu. Yule wa kwanza kuzaliwa mpeleke huyo, ndio mzaliwa wa kwanza, huyo ndio malimbuko yako. Una nguruwe 10 katika zizi lako na wote wamezaa mzao wa kwanza. Chukua kila nguruwe mmoja, mtoto mmoja, nguruwe mmoja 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 mmoja, watenge wale nguruwe pembeni. Hawa ni nguruwe wa mchungaji, hawa ni nguruwe wa mtumishi wa Mungu. Option ulionayo ni moja, una uwezo wa kuwapeleka hao nguruwe kama nguruwe au ukawathaminisha hao nguruwe kwa value ya pesa. Kama unasema no, hawa nguruwe nataka niwafuge mwenyewe, una uwezo wa kuwathaminisha hao nguruwe kwa value ya pesa, ukampelekea hela mchungaji. Kama mchungaji, hii ni malimbuko yangu, nguruwe wangu amezaa, kwa hiyo amezaa watoto 10, mtoto mmoja nimemtathmini kwa gharama ya kiasi fulani. Akikwambia "Ah, ah, niletee nguruwe wangu bwana, niletee nguruwe," mpelekee nguruwe wake akamfuge. Kama anapenda kufuga, mpelekee nguruwe wake akamfuge. Lakini asikwambie mtu lete shamba zima. Nilikwenda kipindi fulani Malindi kwenda kufanya semina, nilialikwa na kanisa fulani. Nilipofika pale kanisani, nikawa nimefundisha na kuanza kugusia habari za malimbuko. Nilipogusia habari za malimbuko na sadaka, nilizua mtafaruku mkubwa, mtafaruku ambao ulikaribia kupelekea kunifanya mimi nifukuzwe kwa sababu nilipokuwa nikigusia vipengele vya namna ambavyo malimbuko hutolewa, sikuwa najua kwamba wachungaji wengi ni majambazi, wanawaibia watu makanisani mali zao na vyakula vyao na mifugo yao. Kumbe mchungaji wa hilo kanisa ambaye ni kijana wangu mimi wa kiroho, huyo mchungaji ambaye ana kanisa Malindi alikuwa ni mwanangu mimi wa kiroho, nimemfundisha mwenyewe, nimemlea mimi mwenyewe, alafu baadaye akachomoka akaenda kwenda kufanya huduma huko. Sasa kule alikwenda kufanya huduma, ameenda kuadapt na kuchukua chukua mafundisho mengine ya kipuuzi puuzi ya wapagani, ameyaingiza kanisani anayafundisha. Nilipokuwa nazungumza kuhusu malimbuko, mama mmoja akasimama akaniambia, baba, no, wakaniita babu, babu, kwa sababu baba yao wa kiroho ni mwanangu wa kiroho, kwa hiyo mimi wananiita babu. Wakasema babu, kwa hiyo unamaanisha malimbuko ni sehemu kidogo tu? Nikaambia ndiyo mama, ni kwa mujibu wa Biblia, ni sehemu tu ndogo ambayo unatakiwa utoe umpe mtumishi wa Mungu aanze kula kwa ajili yako. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa hawawezi kumtengea chakula, hawezi kula, lazima akate tonge, anachota kwenye mchuzi, analitupa chini, anasema mizimu iondoe nuksi kwenye chakula. Nikamwambia ni sehemu ndogo, mbona baba zetu hawakuwa wanachukua ugali wote na mboga yote wakamwagia pamoja wakatupa chini mizimu ile? Wanachukua sehemu kidogo wanatupa chini. Ndio maana ya malimbuko, ni sehemu ya kwanza ya zao lolote lile, sehemu ya kwanza ya pesa ya biashara ya chochote, kufanya biashara. Nitakuja kwenye biashara, kipengele cha biashara pia. Nikamwelezea huyu mama namna ambavyo malimbuko yanapaswa kutolewa. Mama alichanganyikiwa, aliwaka, mama alilia, akaniambia, baba, mimi nilitoa shamba zima la mahindi, shamba zima, mama Mkenya ananesa huyu huyu. Mimi nikasema wewe, kimeumana, sema kimeumana. Kikawa kimeumana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mchungaji aliwaambia hawa kwamba malimbuko ni shamba zima. Mama alilima karibu sijui heka na nusu ya mahindi, na mwaka huu anasema mahindi yalikubali. Anasema baba, nilisota kulilima hilo shamba, nilipokuja kuambiwa kanisani kwamba natoka shamba lote nilitoe kwa Bwana. We, anasema yani, toka nilivyotoa hilo shamba kwa Bwana, mimi nimekuwa ni mtu wa kusota. Nimesota mimi baba, madeni hayajawahi kuniisha, kwa sababu ule mwaka ulikuwa ni mwaka wa njaa, ni mwaka wa msoto. Mimi nimesota, nimesota kwa sababu shamba zima nilimpa mchungaji, na mchungaji akavuna bila huruma. Yani hawanaga huruma hawa jamaa, walikuwa na roho mbaya. Imagine unampa mshahara wako wote, anakuona unavyo struggle na watoto na familia, yani hata hasikii huzuni moyoni kwamba mwanangu, njoo hapa, hebu shika 100,000 hii mwanangu, kula na watoto wako. Anakuona unavyosota, unavyoteseka na watoto na familia, Huna hata nauli ya kwenda kazini kwa sababu ndio mshahara wako wa kwanza umeanza kazi. Ni Mungu gani huyo mpuuzi kabisa huyo? Mungu wa namna gani mnayemhubiri huyo nyinyi? Mungu mchawi huyo, muongo na jambazi. Hakuna Mungu mwizi wa namna hiyo, hayupo huyo Mungu. Huyo Mungu mnamjua nyinyi, huyo Mungu nayemjua mimi ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, anaangalia maisha ya watoto wake. Mungu nayemjua mimi hawezi kula mshahara wako wewe wote akuache unasota, una nauli ya kwenda kazini. Mungu nayemjua mimi hawezi kamwe kufanya upuuzi wa namna hiyo. Sasa nyinyi Mungu gani mnayemhubiri nyinyi watu msiokuwa na rehema wala huruma wala upendo? Huyu kijana wa watu ndo amepata kazi, ndo ajira yake ya kwanza, amepata mshahara wake wa kwanza, ametoka kwenye ndoa, maisha magumu, ana watoto wawili, watoto watatu, anasota, watoto shule wanadaiwa ada, watoto kuna hiki. Kwa nini mnafanya maisha ya watu kuwa magumu nyinyi watu nyinyi? Why are you making life so difficult kwa ajili ya hawa watu? Kwa nini? Kwa nini mnafanya maisha yao kuwa magumu? Why? You are making life so difficult for these people, ili tu nyinyi mfanikiwe, ili nyinyi msolve matatizo yenu. Basi muwe na huruma. Huyu mtu katoa mshahara wake wote, hebu angalia uwezo wake kiuchumi. Amesota muda mrefu nyumbani, kapata ajira. Ndio mnasababisha ndoa za watu kuvunjika, mnasababisha familia za kuvunjika, kwa sababu mkewe hawezi kumuelewa, anashangaa hili liume langu lina akili kweli hili au halina akili? Tumesota hivi, anapata mshahara anapeleka kanisani wote, eti ni malimbuko. Umeona wapi? Ni uongo. Malimbuko ni sehemu kidogo kidogo sana ya pesa uliyoipata. Kama ni 100,000 unatoa 10,000, 15,000 tu, iliyobakia yote malizia matatizo yako nyumbani. Unapata milioni 1 unaweza ukatoa 100,000 tu, 900,000 malizia matatizo yako nyumbani. Asikuambie mtu eti mshahara unatoa mshahara wote. Na hawa wanaoambia eti kila mwanzoni mwa mwaka, kila Januari lazima utoe mshahara wako wote ni malimbuko. Aliwaambia huu ujinga ni nani? Hiyo mifumo mmeitoa wapi? Wanaitoa wapi? Hakunaga malimbuko ya Januari tu Januari, hakuna. Malimbuko hutolewa mara moja tu, mara moja tu. Baada ya hapo tusonge mbele. Kitu kikubwa ambacho hawa wachungaji hawajui kinachowafanya mpaka wanatungatunga masadaka na kuwaibia namna hii ni kwa sababu hawa wachungaji wengi hawa shule hawana shule za kiuchumi na hawataki kutafuta wasomi na wachumi wawafundishe maisha ya uchumi makanisani mwao. Taasisi hizi ambazo mmezisajili hizi msizitumie kujitajirisha nyinyi. Tumieni hizi taasisi kumjengea Mungu ufalme ulio imara kiuchumi. Tumieni sadaka na matoleo kanisani kujenga taasisi imara kiuchumi. Msitumie sadaka na matoleo kanisani kujinufaisha ninyi na matumbo yenu na familia zenu. Ni dhambi na ni kosa mbele za Mungu. Mfano mwema ule Msamaria mwema, angalieni maneno ambayo Bwana Yesu alimwagiza yule Msamaria mwema. Bwana Mungu akamwambia hivi, Bwana Yesu akamwambia yule Msamaria mwema baada ya kumpea kwa yule mtu, baada ya Mwefeso, Mlawi, sijui na kuhani wakapita pembeni, Msamaria mwema alivyomuokota yule mtu alimpeleka nyumba ya wageni. Na nyumba ya wageni ni kanisa. Alafu akamwambia yule mtu wa nyumba ya wageni, mtunze huyu mpaka nitakaporudi. Akampa dinari 2, akamwambia mtunze huyu mpaka nitakaporudi mimi. Ni jukumu lako wewe mchungaji ambaye ni mlinzi wa nyumba, ni jukumu lako kuwatunza hao watu, sio kuwanyonya. Agizo la Bwana Yesu kwa yule mlinzi wa nyumba alimwambia, akampa dinari 2, akamwambia mtunze huyu mpaka nitakaporudi, na gharama yoyote utakayoingia wewe katika kumtunza huyu, mimi nikija nitakucompensate, mimi nikija nitakurudishia, nitakuja nikulipe maradufu. Ndio maagizo ya Msamaria mwema. Maagizo ya Msamaria mwema yalikuwa very specific. Mwenye mwangalizi yule nyumba ya wageni aliambiwa mtunze huyu aliyejeruhiwa na kupigwa mpaka mimi nitakaporudi. Wachungaji tumepewa jukumu la kuwatunza watu wote wanaokuja kwetu. Hatujapewa jukumu la kuwanyonya na kuwatia umaskini uliopindukia. Huyo ni Mungu gani aliyewatuma nyinyi? Bwana Yesu akiwa na wale watu 5,000 alikuwa anawahubiri, alifika mahali akamwambia Petro, waketesheni watu chini. Alivyowaambia waketesheni watu chini, Bwana Yesu hakuwaambia wapitisheni kikapu cha sadaka. Alimwambia Petro, wapeni chakula wale. Petro kang'aka, Bwana, tuna mikate mitano na visamaki viwili, tunawalishaje watu 5,000? Akawaambia Yesu, kwa formula ni mbili, either uwe na hela za kuwalisha, kama huna hela utumie imani kuwalisha. Sasa kwa sababu watu wengi ninyi wachungaji, Mungu anawaita na hamna hela, Mungu anawainulieni watu wenye vipato kanisani.
Alafu Mungu akikuinulia tu kwenye vipato kanisani, hawa nao wainue Mungu kwenye vipato kanisani, hawa hawainui kuja kukutajirisha wewe kwamba wanyonye wao wabaki maskini, wewe ndio uwe tajiri. Hapana, anakuinulia hawa watu wakusaidie kulihudumia kundi. Matajiri wote ambao Mungu anawaleta kanisani kwako, objective ni moja tu, akusaidie wewe hawa matajiri waje kukusaidia wewe kulihudumia kundi, sio kukutajirisha wewe uwe tajiri kuwazidi wao. Kwa sababu jinsi ambavyo wachungaji wengi walivyo na formula yao ni kwamba kila anapata watu wenye vihela kanisani atawanyonya mpaka wale watu wanakimbia kanisani, inakuwa too much. Unajua, nikupe siri moja, mtu akikusaidia sana, kila siku anakusaidia, kila siku anakusaidia, anakuchoka. Ndio huku Marekani, huku Marekani wazungu wamewachoka wachungaji. Mimi nimetembea kwenye makanisa ya watu wa dini huku, wamewachoka, wanawajua vizuri sana wachungaji. Kila kanisa mimi nikienda, wanaambia pastors from Africa, those are animals. Tunapeleka pesa sisi kwa ajili ya washirika wao, wanakula wao, wanajitajirisha wao. Tukienda sisi unakuta amenunua gari la milioni 800. Tunajiuliza sisi wenyewe tunaishi Marekani huko, hatutembelei magari mnaotembelea nyinyi huko Afrika. Sasa mnatoa wapi pesa? Wamechoka kusaidia Waafrika, wamechoka kabisa. Waliobakia bado sasa hivi ni bado kuna organization ambazo bado wanazipiga bado hazijaamka usingizini, lakini asilimia kubwa ya wazungu walioko Marekani wanawajua Waafrika kinagaubaga. They are not willing to help you anymore. You guys, you have made life so so difficult for even pastors like me. Watu ambao sisi we are honest, tuko straightforward, tunataka kufanya mambo ya Mungu. We cannot be helped because of you. Wamewapeni pesa mnafanya mambo ya kijinga, wamewapeni pesa mnatumia ovyo ovyo, wanawapeni pesa za miradi mnaharibu, mnakula, mnafanyia umalaya, mnafanyia ujinga, mnajenga manyumba ya kifahari, afu washirika wanakaa maisha duni na hii maskini. Hamfai nyinyi. Mene mene tekeli na peresi. Mungu ameshapima njia zenu, hamfai. Mlobakia tu ni kulipwa mara mia tukiwashuhudia, na baadaye kwenye moto wa milele. Na hili litatokea kama Mungu aishivyo, litatokea tukiwa tunaona kwa macho yetu mawili. Litatokea, Bwana atawalipa na washirika wenu watashuhudia kwa macho yao na watasikia na kuamini kwamba kweli Robert alisema, kwa sababu mnachokifanya sio sahihi. Kwa nini mnachukua mshahara wa mtu maskini unamwambia eti malimbuko ni mshahara wote? Mmetoa wapi hayo mafundisho? Mnakula mshahara mzima. Huyu mama mkulima mjane amelima shamba lake labda robo heka nzima, kapanda mahindi yake, unakwenda kula shamba zima, unamwambia ni malimbuko. Mmetoa wapi haya mafundisho? Mama mjane maskini. Mwingine kazi nguruwe wake akaona vinguruwe viwili ndio kinguruwe kimezaa vitoto sijui sita. Sasa ndo anaanza kutoka na yeye sasa vinguruwe sita hivyo vikue, aanze kuuza apate hela. Unakwenda kuchukua vinguruwe sita vyote unasema ni malimbuko. Nyinyi watu ni mashetani, mjue nyinyi. You guys hamna Mungu ndani yenu, sijui hamna Mungu. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko wasikubabaishe. Sadaka ya malimbuko haitolewi kila mwaka. Sadaka ya malimbuko inatolewa mara moja tu, mara moja. Ukishatoa mara moja malimbuko, yawe malimbuko ya mtoto, yawe malimbuko ya mazao, yawe malimbuko ya wanyama, unatoa mara moja tu. Mzao wa kwanza, mzao wa kwanza. Huyu nguruwe akizaa mzao wa kwanza tu ndio unatoa malimbuko. Akizaa mzao wa pili na watatu na wanne, usitoe hata nguruwe mmoja. Ukitoa ni sadaka, sadaka ya Bwana. Maanake kama ametoa, umepata nguruwe 10, unatoa mmoja, sadaka ya Bwana. 9 unabaki nao wewe, unamtolea Bwana katika wale 10. Akizaa 20 unatoa wawili, sadaka kwa Bwana, pelekea mtumishi wa Mungu. Nisikilize, niwapeni siri moja, wana Mungu. Amkeni kwenye usingizi nyinyi watu. Hawa watu wanatumia ujinga wenu kujinufaisha, na wamefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kufanya hilo, kwa sababu wengi wanaona hamna akili.